Mwakilishi wadi Wabera Salesio Kiambi na mwenza wa Bulapesa David Waithaka wametoa wito kwa wafanyabiashara katika soko la Westgate mjini Isiolo na viunga vyake kuzidi kutoa taarifa kwa idara ya usalama kuhusiana na wale ambao wanaendeleza biashara ya uuzaji wa mihadarati na dawa za kulevya ili kurahisisha vita dhidi yake baada ya madai kuibuka kuwa ipo miongoni mwao ambao wanaendeleza biashara hiyo. Aidha, wamepongeza hatua ya Gavana Abdi Guyo kuamuru kusitishwa, kufurushwa na ubomoaji wa maduka hayo, wakidai kuwa wengi wa wakazi wangeathirika kwa kuwa hutegemea maeneo hayo katika kupata riziki ya kila siku.
Hamjamboni. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA Wabera Ward. Leo hii niliamshwa na watu wa soko wakisema ati kioski yao yote katika soko inamomolewa, na kutoka saa hiyo nikaenda hapo sokoni tukaongea na hawa, nikapigia Waithaka nikamwambia tuende kwa county commissioner. Hapo hapo tu nikapigia municipal manager, nikaenda huko akaniambia kwa ofisi, nikaenda nikapigia county secretary, akaniambia anakuja tukutane kwa county commissioner. Kuna wakati kulikuwa na maandamano, wakati ile msichana yetu aliuawa na majambazi. Sasa viongozi ya soko wakaonyeshana ni manyumba ya ile wakora wanakaa wale wanauza mihadarati, na hiyo manyumba wakasema imomolewe. Alafu naye ile lugha ya kumomolewa hiyo manyumba ya wakora ikaenda ikakuta watu wengine nao wanasema imomolewe yote. Sasa hapo kumomolewa yote hapo tukasema iwezekani kumomolewa yote, inafaa imomolewe ile ilionyeshana ya wakora. Kwa hivyo sasa ndio tukaongea na county secretary, municipal manager, tukaenda kwa county commissioner, akaita viongozi ya security, tukaongea pamoja. Hapo hapo gavana akapiga simu akasema hiyo programu isimamishwe ya kubomoa hiyo viwanda, na hapo tukafurahi, na hapo tunashukuru gavana sana hapo, kwa sababu mtu akifanya kitu wacha ambiwe amefanya, kwa sababu hiyo watu yote ya soko na sisi sote chakula ile tunakula inatoka hiyo kwa hiyo soko, kwa hiyo manyumba ya mambao. Kwa hivyo tunashukuru yeye sana kwa sababu alisema isimomolewe, wacha tu ikae, tufanye mpangilio na tuendelee na maongeo ambaye tauni iwe na mpangilio mzuri. Kwa hivyo nashukuru sana watu ya soko naye kwa umoja ile wako naye, na pia hata hawa wawe macho ya serikali kuangalia wahalifu, na wanasema wasiogope kusema, sababu wakikataa kusema hiyo wahalifu ndio wanaharibia hawa biashara yao. Tunataka wahalifu wao wamejulikana ili polisi ifanye kazi yao. Na pia
Naitwa Mheshimiwa David Nyoro Waithaka, mimi ni mheshimiwa wa Bulapesa Ward, ambapo hiyo soko ambayo iko kama vile Mheshimiwa Kiambi amesema, alinipigia simu, although nilikuwa nimepigiwa simu usiku na manager yangu, kaniambia watu wameambiwa wahame kwa soko. Wakati ile tulikuwa tunajibiana, ndio aliniambia si wale ambao waliambiwa, sasa ni kila mtu. Nashukuru Kiambi vile aliniita, tumeenda tumeongea pale kwa commissioner, naye commissioner, county commissioner akaita his security team, tukaongea. Na ile maneno ambayo tumeongea ni maneno, unajua hata hawa watu wa national government ni watu yetu. They are our brothers, they are our fathers, they are our uncles. Kwa hivyo hata wao wanataka tuifanye kazi yao iwe rahisi. Watu ya soko, sisi wenyewe vile tulifanya vizuri, tuliwapea majina ya wale wakora, so na mkaonyeshana ile manyumba ambao wanaishi. Kwa hivyo sisi tusaidie serikali hizo, hao wakora wale wanauza hizo madawa, wale wanafanya nini ambao ni kinyume na vile tunaweza ishi tu vizuri. Tusaidie hata askari na pia hiyo ubomozi. Nashukuru governor wakati ile amesema hiyo ubomozi isiendelee, Watu waendelee na kazi yao, waendelee kufanya kazi yao, kwa vile hata sisi tukijiuliza, watu wale wako pale kwa soko ni watu ambao wanafanya, wengi wao, the majority wanafanya honest business. Kina nyanya, akina mama wanauza nyanya, wengine mama mboga, wengine wanauza avocado, name it. Hapo ndio sisi zote ambapo ndio tunapata hata chakula yetu kule inatoka hapa Isiolo, na hao watu wanajikimu kutoka kwa hiyo kazi ambayo wanafanya na njia ile iliyoko mzuri. Kwa hivyo ni watu wachache, na watu ya soko tusikubali watu wachache watuharibie biashara zetu ziweze kuendelea kwa watu kuleta uhalifu.
Wakihutubia wanahabari, wawakilishi wadi hao wametoa shinikizo la kumaliziwa kwa ujenzi wa soko kubwa mjini Isiolo.
Ndio kwa vile tunasema ati iko congestion kwa soko, hiyo soko hii ambayo inajengwa, tunauliza governor please, kwa vile hata sisi tuko ndani ya hiyo, tunataka hiyo soko iweze kukamilisha haraka iwezekanavyo, ndio hata wao hiyo congestion ambayo watu wako, iko hapo kwa soko, wengine waingie kwa hiyo soko kubwa, na tuwe na plan nyingine kutengeneza hata masoko mingi kama upande kule prison na kwingine kwingi, kwa vile ile kitu ambayo watu wale walikuwa hapo mbele yetu hawakuplan vizuri. They did not leave many empty places ambazo zinaweza kuwa za public utility, zinaweza tumika na raia. Kwa hivyo hata wakati ule tunapanga mipango yetu tuweze kuona vile tunaweza pangia hata miaka 100 ambayo inakuja, tusiwe na shida kama hii.
Pia tulikuwa tunataka hiyo soko mpya ile hiyo inajengwa ikamilike, ili wengine ya hiyo watu waingie kwa hiyo soko, na wale watu wa hiyo soko wale walikuwa kwa hiyo soko, hiyo area imechomwa, imechomeka, manyumba ikabomolewa, wale tunawajua kwa sura na kwa majina. Hata kama watakuwa wameandika wengine ambaye hawajulikani, tunawajua wale walikuwa na wanajulikana. Kwa hivyo tunaongojea hiyo soko imalizike, hata hii watu wengine wako kwa barabara watoke waingie ndani ili wafanyie biashara yao huko. Na naambia gavana tu aharakishe hiyo soko ikamilike ili watu wetu wapate mahali ya kuuzia vitu, watoke kwa barabara, kwa sababu hiyo itakuwa ni economy tuna grow katika Isiolo County, ina grow, kwa sababu tukiuzia kwa barabara tunakaa na wasiwasi, gari ikiisha breki inaweza momoa watu. Kwa hivyo hiyo soko tunamwambia ikamilike, itengenezwe iishe, ili watu waweze kufanya kazi.
Kadhalika wametoa wito kwa idara ya usalama kuharakisha uchunguzi kuhusiana na mauaji ya wafanyabiashara mjini humo.
Polisi ifanye kazi yao. Na pia hiyo dada yetu amepigwa risasi na watu hawajulikani. Tunataka hiyo watu watafutwe na washikwe ili wapeleke kwa sheria, kwa sababu kama hawatashikwa wataendelea kuua watu wengine moja moja mpaka watu uishe. Sisi kama jamii ya sisi ya Wameru, hiyo miezi 2 nyuma hapa watu wameuawa watu 6. Kijana mmoja alikuwa ameuawa akapotea na pikipiki, juzi juzi tu ndio mifupa ikapatikana, ikatumwa kwa government chemist, ikapimwa DNA ikakuwa ikasemekana ni yeye. Kwa hivyo hata hapo tunawashukuru sababu walipata na wakafanya hiyo kazi. Tunawashukuru askari security kwa hiyo maneno. Kwa
Mama wako na shida hata kwenda dukani after kukiwa na kagiza kidogo imekuwa ni shida because thieves are, nini, wakora wana roam all over. Sasa ningeuliza vile tumeongea nao wataendelea kufanya kazi yao. Kwa hivyo hata kusema haitabomolewa si kusema wakora wata nini, serikali itaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo serikali iendelee kufanya kazi na iweze kutuondolea hao wale ambao wanafanya hiyo ukora wale.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.